Wakala akharun, wengine wakasema alistithnau munqati'u, wakasema istithnai munayoitumia dalili nyie kwamba hii ndio dalili yenu ya kwamba yule alikuwa malaika, hii ni istithnai ambayo ilikatika njiani. Aliposema idh qala wa idh qala rabbu nini wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama, tulipotoa amri sujudi na Adam, fasajadu, wakasujudu hao malaika wote. Hii imekatika. Kwa maana sasa istithna hii inakuja illa ibilisa, isipokuwa Ibilisi, kwa sababu Ibilisi ni jinsia nyingine, si ile. Na dalili zimekuja kuonyesha kwamba Ibilisi, hii istithna ni munqati'u, Ibilisi hakuwa katika aina ile. Wa ibilisu min aljinni, sema Ibilisi ni katika jini, si malaika. Walaisa min almalaika, na si malaika. Wa ilaihi, na kwenye kauli hii ya kwamba Ibilisi si malaika alikuwa jini, dhahaba alhasanu, ndivyo alivyokwenda Hasan al-Basri wa Qatada na Qatada, wakhtarahu Zamakhshari, na ndiyo msimamo aliochagua Imamu Zamakhshari. Qala al-Hasan al-Basri, akasema Imamu Hasan al-Basri, lam yakun iblisu min almalaika, hakuwa Ibilisi katika malaika. Tarfata aini, hata kwa muda wa kupepesa jicho hajawahi kuwa malaika, hata kwa muda mdogo hajawahi kuwa malaika. Wa nahnu, shekhe huyu asema, na sisi nurajihu alqaula athani, tunaitia nguvu kauli ya pili hii kwamba ndiyo kauli iliyokuwa sahihi, yani Ibilisi hakuwa malaika, ndiyo kauli iliyo na nguvu. Kwa nini? Anasema liadillati latiya, kwa sababu ya dalili tele zifuatazo zinaonyesha kwamba hakuwa nani? Malaika. Ya kwanza, dalili ya kwanza inayoonyesha Ibilisi hakuwa malaika, almalaikatu munazzahuna anil maasiya, malaika wametakaswa na kumwasi Allah. Kawaida ya malaika ndio maumbile yao. Allah kasema kwenye aya nyingine, la yaasuna Allaha ma amarahum wayafaluna ma yuumaruna, malaika hawamuasi Allah kile alichoamrisha, wao siku zote wapo katika utekelezaji walioamrishwa. Hii ndiyo tabia ya malaika. Wa Ibilisi, na Ibilisi yeye kadi asa amra rabbihi, keshaasi amri ya Mola wake. Hiyo ni dalili moja kwamba hakuwa malaika, kwa sababu malaika hawaasi. Tuko pamoja sijui? Dalili ya kwanza hiyo. Pili, almalaikatu khulikat min nuri, malaika wameumbwa kwa nuru. Wa ibilisu khulika min nari, na Ibilisi kaumbwa kwa moto. Kwa hiyo fatabiatuhuma mukhtalifa, tabia zao ni tofauti, kama alivyosema mwenyewe khalaqtahu min tini wa khalaqtani min khalaqtahu min tini wa khalaqtani min nari. Adamu umeumba kwa udongo, mimi umeniumba kwa moto. Kwa hiyo Ibilisi kaumbwa kwa moto, malaika hajaumbwa kwa moto, ameumbwa kwa nuru. Kwa hiyo huu ni ushahidi wa pili unayosha kwamba Ibilisi hakuwa malaika kwa sababu yeye kaumbwa kwa moto. Tatu, dalili ya tatu, almalaikatu la dhurriyata lahu, malaika hawana watoto. Wa ibilisu lahu dhurriya, lakini Ibilisi ana watoto. Kwa mujibu wa aya Allah kasema, afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliyaa min duni, hivi mwamfanya yeye wa dhurriyatahu na wanawe auliyaa, ndio mwamfanya rafiki, min duni, mwaniacha mimi. Bisa lidhalimina badala, ubaya ulioje wa madhalimu huu mbadilisho walioufanya. Kwa hiyo aya imethibitisha hiyo kwamba Ibilisi ana watoto. Tulipita sijui hapa juzi moja nakumbuka, Kuna imamu akaulizwa, Ibilisi ana watoto? Aliulizwa na mke au sio? Ana mke, akasema mimi harusi yake sikushiriki. Jambo yake kwa vipi? Harusi yake mimi sijashiriki. Lakini baadaye akasema aliposoma hii aya kwamba kumbe ana watoto, akajua itakuwa na mke anaye, hawezi kuwa na watoto kama mke hana. Kwa hiyo malaika hawana watoto. Hii ni dalili ya tatu inayoonyesha kwamba Ibilisi hakuwa malaika, ni jini. Tupo jamani? Naam. Tuko kwenye tatu? Nne, dalili ya nne.
Anasu sarihin ni dondoo ambayo imekuja, kuna dondoo imekuja wazi kabisa fi suratil Kahfi, katika suratul Kahfi imekuja wazi kabisa, ala annahu, kuja kumtaja yeye kwamba yeye minal jinni, alikuwa ni jini. Wa huwa qauluhu ta'ala, ni kauli ya Allah isemayo illa ibilisa, isipokuwa Ibilisi, kana minal jinni, alikuwa ni katika jini. Fafasaka an amri rabbihi, akaasi amri ya Mola wake. Hii ndio imekuja kumaliza udhia. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa ibilisa kana minal jinni, walisujudu wote isipokuwa Ibilisi. Kwani sema kana minal jinni, alikuwa ni katika majini. Fafasaka an amri rabbihi, ndio maana akaasi amri ya Mola wake. Kwa hiyo hizo dalili zote zinaonyesha kwamba Ibilisi si katika malaika, alikuwa ni jini. Wakafa bihi hujja, asema itoshe hiyo kuwa ni hoja wa burhana na dalili. Inshallah, naona muda tuwekeni hapo. Wallahu alam. Kama kuna swali basi tuulize inshallah.